Mzee wa Upako amezungumza mengi siku hii ya leo. Karibu sana mwanafamilia wa Chomoza, yako ambayo tumeyasikia, lakini nikaona ni vizuri kidogo na wewe ukipata nafasi ya kuweza kumsikiliza Mzee wa Upako. Ni mtu ambaye anafuatiliwa kwa muda mrefu kwenye social media, lakini pia ni mtumishi wa Mungu wa miaka mingi sana. Sasa hii clip ambayo nakuletea hapa, kuna maneno ambayo amezungumza yamenitafakarisha sana, lakini na mimi na wewe utaweza kuchukua muda wako kuweza kuyatafakari. Amesema tupo kwenye lala salama, tunaingia kwenye hansadi za ufalme wa Mungu. Lakini pia akaendelea kusema 2022 hatutaiona tena na wala hatutaweza kuisikia tena kwenye maisha yako. Sasa nikupe nafasi ya kumsikiliza hapo kidogo jinsi ambavyo alikuwa ameeleza, lakini akaendelea mbele kidogo akasema ni vizuri mwanadamu kutenda mema, usimfanyie mtu fitna, jitahidi sana kuwa mtu wa karibu na watu, na akasema ishi vizuri na majirani waliokuzunguka. Hebu tumsikie hapa.
Unayoyoma. Tuko lala salama za 2022. Mwaka huu unaingia kwenye hukumu, unaingia kwenye hansard za ufalme wa Mungu. Maana hata katika ufalme wa Mungu ziko hansard. 2022 hataiona tena. Imetengeneza kesho yetu, na itategemea kesho yetu itakuwaje, itategemea 22 tulifanya nini, tulisema nini. 22 inaingia kwenye historia. Tuko lala salama, inaingia sasa mwezi wa 11. Hii kitu watu wengi wao wazingatii, kwamba jana inategemea kesho, inategemea jana ulifanya nini. Jana ulifanya nini? Miaka 10 ijayo itategemea miaka 10 iliyopita ulifanya nini. Safari ni hatua, na hatua milioni 1 huzalishwa na hatua moja. Ndio maana maandiko yanasema wakati wote komboeni wakati, na kila jambo lina wakati wake chini ya jua. Usizani miaka yote utaendelea kuwa kijana. Hapana, au miaka yote mambo yatakuwa hivi hivi. Mazingira huwa yanabadilika sana tu. Kwa hiyo mwaka huu unayoyoma unatangulia kwenda kwenye hukumu, kwenye ansari. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Wengi wanamaliza mwaka 2022 wakiwa wamefeli katika maeneo mengi, wameshindwa vibaya. Ndio, hawajui kesho yao wala kesho ya watoto wao, hawajui. Wengine wanamaliza mwaka kwa sababu ya maajali mengi ya bodaboda, hawana miguu, wengine hawana mikono, wengine wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki wa karibu. Wengine mwaka wanamaliza wakiwa jela, tena wengine kwa kesi za kubambikiziwa, wengine mitaji imeporomoka. Wanawake wengine walikuwa na kujifungua, walikufa wao na watoto. Sasa mama na mtoto wampoteza maisha. Lakini wengine tunamaliza mwaka furaha ikiwa tele.
Lakini lililonivutia zuri zaidi ni namna ambavyo ametutia moyo kwa matatizo ambayo tumekutana nayo mimi na wewe katika mwaka 2022. Inawezekana kuna changamoto nyingi sana umepitia, umekutana na vitu ambavyo vimekukatisha tamaa. Inawezekana kuna wakati fulani uliumia moyo, uliumizwa na ndugu yako. Mzee wa Upako ameongea maneno mazuri sana, akasema kwamba tukishindwa hatuwezi kukata tamaa. Napenda sana. Na akasema tutanyenyuka tena na kujipanga upya. Kwa hiyo hata kama ni wewe ambaye unatutazama muda huu umeshindwa kwa namna moja ama nyingine, inawezekana mipango michongo yako haijakaa vizuri, hebu msikilize Mzee wa Upako jinsi ambavyo anasema kwamba ukishindwa nyanyuka tena, simama tena.
Tukishindwa hatuwezi kukata tamaa. Tutanyenyekea na kujipanga upya. Na tukishinda tutashangilia.
Tutaimba amba yawe. Lakini tukishindwa hatuwezi kukata tamaa. Tutanyenyekea kwa Mungu, tutajipanga upya na kusonga mbele. Kwa hiyo hata kama umeshindwa mengi, ilikuwa ni maisha ya Joshua. Joshua aliposhindwa aliuliza Mungu, kwa nini nimeshindwa? Kwa nini nimeshindwa? Nimeteleza wapi? Maana hata makosa unaweza kujifunza kupitia makosa yako mwenyewe na makosa ya watu wengine. Lakini kujilaumu, kukata tamaa hakutakusaidia. Ni kujipanga, kujipanga upya. Lakini ningemwasa kila mmoja unayenisikiliza kupitia mitandao ya kijamii au kokote kule, kokote kule, endelea kutenda mema. Muombe Mungu akupe moyo wa kuhurumia watu wengine, hata kama si watu wa dini yako, kabila lako. Uwe mtu wa huruma, uwe mtu wa upendo, unayetetea umoja na undugu wa kabila lako, dini yako, nchi yako. Uwe mtu unayesali, unakwenda kanisa kusali, huko unakosali, huo unaenda kusali. Jitahidi sana kuwa mtu wa karibu na Mungu. Usiumize watu. Usikubali mtu yeyote aumie kwa ajili yako. Usikubali mtu atoke machozi kwa ajili yako. Ishi vizuri na wafanyakazi wenzako, na biashara wenzako. Ishi vizuri na majirani. Majirani hawa hawa. Ishi nao vizuri. Uwe chachu ya amani kwenye mtaa unaokaa. Uwe chachu ya amani, ya furaha ya mtaa unaokaa. Uwe chachu ya umoja na upendo. Usikubali binti yangu, ndugu yangu, rafiki yangu. Uwe sehemu ya watu ambao wamehujumu ndoto za mtu. Mtu alikuwa na ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini watu walimsukuma. Wakamhujumu. Usikubali. Usikubali. Uwe kama Samueli wa Biblia. Samueli wa Biblia wakati anastaafu kazi ya uongozi wa hekalu, anatoka Shilo, anarudi kwao, kijijini kwao Rama. Aliwauliza aliowaongoza katika mambo ya ibada miaka zaidi ya 20. Nimefanya kazi kama kiongozi wenu, semeni kama kuna jambo la hatia nimefanya kwenu, kama nimekudhulumu mtu au kunyanyasa mtu au chochote kibaya. Waongozwa wakamwambia mstaafu anayewaongoza, nenda Rama, kijiji kilichozaliwa kwa amani, umetumika kwa uaminifu na ukamilifu. Ndio maana wakati wote wekeza katika mioyo ya watu, ili siku ukifa wakuzike vizuri na siku ukifa ufe vizuri. Utawekezaje katika utu wa watu? Wapende watu, uwe rafiki wa kweli na watu. Usimpende mtu kwa sababu unataka umtumie. Mpende mtu kwa ni mtu. Kila mtu akikuona wewe, akisikia habari zako, asikia anathaminishwa. Thaminisha utu wa wenzako, thaminisha heshima za wenzako. Kila mtu ajione wa gharama anapokuwa katika orbit, kwenye anga yako, akiingia kwenye 18 yako, ajione ni wa thamani, ajione anastahili, anafaa. Usikubali kuziaki utu wa watu, kutweza wenzako, usikubali. Ukifanya hivyo, Mungu atakujalia mema mengi, sio wewe tu, sababu laana huwa zinaruka. Laana zinakwenda mpaka kwa wajukuu, mpaka kwa watoto, kwa watoto. Wewe usiwe sababu ya watoto wako kulaaniwa, wajukuu zako kulaaniwa. Usiwe sababu, usiwe sababu. Kubali kwa Paulo anaambia Timotheo, uwe kielelezo. Mtume anaambia Timotheo, uwe kielelezo, uwe mfano mwema. Mtumishi wa Bwana amempasa kuwa mwanana, sio mgomvi, kuwa mwanana mpole, anayejua kumjibu kila mtu, mwenye maneno yaliyokolea Mungu. Mtumishi wa Mungu. Kwa tunapomaliza mwaka huu na yoyoma 2022, na kutakia kila heri. Na kutakia kila la heri. Mungu akubariki, Mungu akulinde.
Sasa hili la mwisho ambalo limenichekesha sana na limenipa kutafakari zaidi mbele ni amesema, ukiwa mtu mwenye roho mbaya, ukiwa ni mtu ambaye unawafanyia watu mabaya, yani wakati wote unawasema vibaya, unawaharibia watu kwenye maisha yako, una roho mbaya, akasema huwezi kuwa mtu mbaya, huwezi kuwa mtu ambaye una roho mbaya au una fitna ukadhani kwamba utaishi duniani hivi hivi.
Na akasema kwamba ukiwa mtu mbaya watu watakupiga maskadi. Yaani hilo neno maskadi, na miaka mingi sijalisikia kweli. Akasema yani ukiwa mtu mbaya watu watakupiga makombora, kwa sababu watu wakikushindwa kupitia kwenye fedha zako, watu wakikushindwa kupitia labda kwenye namna ambavyo unafahamiana na viongozi wakubwa wa serikali, unafahamiana labda na wakuu wa usalama wa taifa, unajijua kabisa una kinga kubwa yani kwenye jamii, mtaani kwako pale hakuna mtu yote anaweza kufanya chochote. Mzee wa Upako akasema hakuna kinachoshindikana duniani, watakuloga. Yaani wakikushindwa kwa njia ambazo unajua kabisa hizi hawawezi kunikaribia, akasema watakuloga. Hebu tumsikie hapo alipokuwa anasema jinsi ambavyo watakuloga, na akasisitiza akasema katika hili kuna funzo hapo ndani mwake, kuna funzo zuri sana. Amesema kwa nini watakuloga? Kwa sababu wanaona we ni mtu fulani ambaye unajigamba sana kwenye maisha yako. Watakutamia namna. Kuna jini moja amelitaja hapa linaitwa kama nitakuwa nilikosea utanisahihisha vizuri, linaitwa Giligita. Akisema kuna jini moja linaitwa Giligita. Ili jini ni jini la jinsia ya kike, huwa linatumwa kuua mtu kupitia kwenye bafu ama chooni. Unashangaa tu mtu ghafla amekufa namna hii, hata hujui imekuwaje. Alienda bafuni tu, alipofika tu yani amefika, tukashangaa ameanguka. Sasa sikiliza kwa makini jinsi ambavyo akichambua kuhusiana na huyu jini.
Kwa sababu pia ukiwa mtu mbaya tu, yani unaishi na wenzako mbaya, watakuloga wewe, watakupiga maskadi. Kama hatakuta wewe, atakuta wajukuu zako. Sababu watu wana nguvu nyingi. Inaweza kuwa unawazidi watu nguvu fedha. Ndio maana kuna watu tunawazidi, lakini watu hawawezi kuwazidi kila kitu. Kwenda kifedha unawazidi. Au una influence fulani kwenye mtaa, una influence fulani, kwa unatumia ile influence yako, ushawishi wako katika jamii kuona wengine kenge. Wakishindwa kukupiga, kwa maana una influence kubwa katika mifumo mbalimbali, huwezi kuwashinda watu kila kitu. Watakuroga. Na uchawi huwa haumpigi mtu bila sababu. Yaani mtu amua tu kukasirikia kuroga, haiwezekani. Lakini kama wana sababu, unawaonea, unawanyanyasa, unawakabakaba, yani wewe watu hawana raha kwa ajili yako, watakuroga, watamwambia Mungu, huyu bwana anatusumbua. Huyu mtu anatusumbua, watakuroga. Na kama uchawi hautakupiga, utapiga watoto, utapiga jamii yako. Kwa unajua watu wanafikiri uchawi ni ngumu kumpata Mungu kwa njia ya maombi, dua na sala, lakini kupata uchawi na nguvu za uchawi, uchawi uko mwingi bora. Kwa mfano wanafanya hivi, kuna jini uchawi unaitwa Giligita. Giligita ni uchawi wa kijini, wa kipepo, wa kishetani. Giligita. Hata wewe unajua unaitazama kwenye Facebook na kwenye Mzee TV. Giligita. Giligita ni uchawi wa kishetani, wa kijini. Na ni jini mwanamke, anakaa sana kwenye mabafu, kwenye vyoo sana. Yeye kazi yake ni kuua. Anafanya kazi ni kama subiani, kama makata, lakini yeye amebobea sana kwenye mauaji, kwenye kuua watu tena kwa ghafla. Ukichukua mishumaa rangi tatu, mweusi, mweupe na mwekundu, afu ingia bafuni chooni, ile mishumaa itandaze, mishumaa isiyopungua 12 itandaze hivi hivi, afu chini weka kitambaa cheupe, na juu ya kitambaa weka kioo. Majira ya usiku saa 8 kuendelea, kabla hujapambazuka. Alafu utamwita Giligita jini huyo wa mauaji, utamwita mara 7. Ukimwita unatoka nje, afu na kwenye choo, afu unaingia tena unamuita tena. Kuna maneno ambayo sitasema hapa, ni tukajifunza uchawi bure. Afu unaingia tena, na ile mara ya 7 mwite kwa hisia kali sana, kwa hisia kali kabisa, yaani kwa kuamini kwa dhati, utaanza kuhisi anakuja. Ukianza kupata hisia anakuja, sababu wale wanaojua nguvu za majini za kichawi kama zinakuja unajua. Mtu kama mimi najua, hata wahubiri wengine Wanajua kwamba, na watu wengine, hata si wahubiri, hata machifu kama mimi wanajua kwamba hapa zinakuja nguvu za giza. Anapokuja Giligita, chukua wembe, jichanje kidogo hapa wewe, afu itoke damu. Ile damu nyunyiza kwenye kile kioo. Afu mwite tena, utamwona anakuja. Kivuli kwenye kioo tunaona kuna mtu pale. Sasa uwe na moyo mgumu, maana anatisha, ujue majini majini tu. Atakuja na sura hizo kama paka au sura kama chochote kile, sura mbaya ni ya kutisha. Alafu utakuwa naye. Sasa wakiwa naye wale ndio wanamuelekeza kwamba Giligita, nimekuleta, nimekuita hapa kwa ajili ya fulani, ananisumbua, anatusumbua, anatusumbua. Basi kuna maneno mengine ya kichawi watasema, yule Giligita ataondoka. Na mara nyingi Giligita wanaua watu majira ya saa 2 kasoro. Saa 2 kasoro wanapoingia kwenye msalani, kwenye kuoga. Bila hoja bafu lako ni la sefu, la kisasa, haya ajali. Taingia mle. Ukiangalia tu pale kioo, Giligita anakuja na kunyonga pale. Aizo utaangukia pale pale, na sasa kisukari kilipanda au sipale pata kiharusi yule. La maana jifiche kwa Mungu kwa kuwatendea watu mema. Jifiche kwa Mungu kwa kuishi na watu wenzako vizuri, kwa kuwathamini watu. Ndio maana Mungu anahimiza sana upendo. Anajua ukipenda watu ni ulinzi kwako. Huruma, ukiwa na huruma kwa watu ni ulinzi kwako. Unyenyekevu, ukiwa mnyenyekevu kwa watu ni ulinzi kwako. Lakini kiburi ni shetani. Kiburi ni kaburi, anasema Selemani. Kaburi ni kaburi. Ukianza kuwa na kiburi, jua kaburi lako liko mapema.